Mdomo.
Na niwache mdomo ya nini? Mdomo ya nini wewe?
Kwani Yesu unajua si wewe una makosa kazi.
Hapana, unajua mimi naonanga ni kama mlipewa punishment ya kuabudu Yesu sababu mlimpiga kwa nini? Kwa nini mlimpiga?
Oh. Venye alipigwa wewe hauko unajua.
Eh?
Hauko unajua.
Huko unajua wewe. Kwani si ulikuwa wewe?
Si wewe makosa yako.
Unajua si makosa yangu. Mimi ni Rasta. Rasta hatukupiga Yesu.
Oh, rasa kwa hivyo rasa hajui makosa ya Yesu.
Rasta hawakupiga Yesu.
Nena ikinugu.
Hao wengine ndio walipiga Yesu. Kwa nini mlimpiga?
Fanya hivi.
Eh.
Mpaka hapo kwanza nikwambie ujinga yako.
Ujinga ya nini?
Ujinga yako kukosa kujua.
Kusikosa kujua nini? Mlipiga Yesu kwa nini? Ndio maana alikataa kurudi. Eh? Kwa nini mlimpiga?
Wewe nikuulizaje?
Alafu mnasema, si mnasemanga, mnasema Yesu anakuja. Hawezi kuja, mtandike tena. Sasa mpige tena mara ya pili.
Ndio nakuulizaje? Wewe ujinga yako juu ujinga yako ndio Yesu alisulubishwa.
Unaniuliza kusurubishwa na nani? Si nyinyi ndio marasta hawakusurubisha Yesu, ni hao wengine.
Si marasta, tabia yako
Eh. Tabia yako gani? Kwani kuna tabia ya binadamu?
hiyo ya kupaka rangi na ufala ndio upate pesa.
Upate pesa. Nikuulize kwa nini swali mlipiga Yesu? Swali yangu ndio hiyo tu.
Yesu hatarudi tena.
Hata rudi kwa nini?
Sijui ujinga yenyu.
Ujinga. Kwa mimi ni rasta, sikupiga Yesu.
Oh, kwa hivyo unataka kujua kenye alipigwa.
Kwa nini nyinyi mlipiga Yesu?
Wewe unajua wenye aliandika Biblia?
Aliandika Biblia?
Wenye waliandika Biblia unajua, unawajua?
Kwani Biblia iliandikwa? Iliandikwa ama ilikuja ikiwa imeandikwa?
Hujui iliandikwa?
Iliandikwa na nani? Tuseme mwenye uko na shahidi.
Tafuta mwenye niko na shahidi
Uko na shahidi mwenye aliandika Biblia? Anaitwa nani?
Wenye waliandika.
Ha? Nakuulizaje? Uko na ushahidi ya kusema mwenye aliandika Biblia unamjua?
Mimi namjua binadamu.
Anaitwa nani? Binadamu. Ananga jina. Unajua Yesu alikuwa mrasta na ndio maana walimsaliti. Wewe one grandson, nasikia nyinyi ndio mlisaliti Yesu na mnangojanga arudi tena mumpige tena.
Yesu alifufuka tu hivi akainua.
Eh?
Yesu alifufuka tu hivi akaona hii wa Kenya.
Unatengeneza unapiga kelele.
Eh.
Yesu akainua mbinguni.
Ati akainua.
Sasa hii mwenye ulimchapa.
Si nyinyi ndio mlisaliti Yesu na mnashinda mkimuita Yesu Yesu.
Wewe paka hiyo rangi, wacha kutusumbua akili.
Sasa Yesu hawezi rudi juu ya hasira.
Upake rangi.
Nipake rangi. Kwani Yesu alikuwa anapaka rangi? Si alikuwa mchoraji?
Wewe ni Yesu.
Haukuona?
Baba yake alikuwa kapenta.
Wewe ni Yesu.
Yesu alikuwa mganga. Alikuwa mganga, lakini sasa venye walijua Yesu alikuwa mganga.
Baba yake alikuwa mganga.
Hukuona? Alikuwa mganga na tena alikuwa anachora kama mimi.
Alikuwa na ganga wapi?
Ati?
Alikuwa na ganga wapi?
Alikuwa anakaanga wapi? Wewe ulikuwa unajua?
Kuna mdomo mingi, hebu paka rangi, wacha mdomo mingi.
Wewe unajua Yesu hakukuwa na boma. Yesu alikuwa kama refugee.
Utapaka hii rangi kuna mdomo mingi.
Wewe relax. Nakuuliza hivi, ndio mtandike Yesu mumsaliti? Eh? Mnafikiria anaweza rudi tena?
Wewe ni mgonjwa akili.
Mgonjwa akili ni wewe, unasikia? Kwa nini mimi swali nimeuliza, kwa nini mlipiga Yesu?
Wewe paka hii rangi. Rangi ya wenye walipiga Yesu walikuwa mjinga kama wewe.
Mlipiga Yesu kwa nini? Kwa nini mlipiga Yesu kwa nini?
Ndio wenye walimchapa walikuwa mjinga kama wewe.
Kwani Yesu alikuwa Mluya? Yesu hakukuwa Mluya.
Wewe ulijua tribes?
Eh?
Tribes ulikuwa unajua?
Eh, nilikuwa najua tribes.
Alikuwa wapi?
Tribes za kutoka wapi?
Alikuwa Wayahudi, si ndio?
Unajua wewe unaongea kitu hata uelewi.
Yesu alikuwa Wayahudi, si ndio?
Alikuwa Wayahudi.
Yeah.
Wewe unajua Wayahudi alisulubishwa wapi?
Na alisulubishwa wapi?
Si uniambie.
Mambo ya Yesu unaongea na wewe ni Mkenya. Nugu.
Mkenya, kwa nini?
Hujui alikuwa wapi?
Kwani ati nini?
Paka rangi ng'ombe wewe. Wewe hujui hata Yesu alikuwa wapi?
Wewe ndio ng'ombe. Kwa nini mlisaliti Yesu?
Paka rangi nugu.
Mlisaliti Yesu kwa nini?
Yesu si alikuwa Kristo, Mkristo.
Yesu alikuwa rasta. Wewe zima hiyo kitu. Wewe ni nini bana Masai? Wacha madharau bana. Simu yako inazima. Nimeuliza tu swali vizuri. Unaona Shakahola, Shakahola. Watu walienda Shakahola kutafuta Yesu huko. Sasa na Yesu alikuwa ameshuka Nyeri. Unajua ile siku ile mgumo ilianguka, ndio Yesu alirudi.
Wewe uko na mgonjwa kwa akili mzee.
Ngoja wewe ngojea kidogo. Nakwambia hivi. Eh? Unaona siku ile mgumo ilianguka huko Nyeri, ndio Yesu alikuwa amerudi, lakini watu hawakujua. Toa hii kitu hapa. Wewe ni fundi, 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 funda, funda tu. Nikuulize, ukumbuke ile mgumo ilianguka huko Nyeri? Siku hiyo ndio Yesu alirudi na watu hawakumuona. Mimi nilimuona kwa ndoto.
Wewe ulimuona?
Eh, silimuona kwa ndoto.
Ulikuwa mgonjwa akili zaidi moja. Unaona venye umenyoa? Kwa ng'ombe zaidi.
Akili gani?
Hebu paka hiyo kitu rangi moja.
Akili inakuanga moja, si ndio? Akili inakuanga moja.
Eh.
Kuna mtu ashikuwa na akili mbili?
Unaona venye umeshanyoa side moja hivi, ndio akili yako ilikuwa less.
Eh. Ilikuwa less. Yako ndio iko full.
Hebu paka hii kitu bwana.
Iko na how many grams?
Mzito.
Ha?
Mzito.
Mzito. Mzito. Wewe unajuanga jina yako?
Eh.
Kwa nini unaitangwa jina tatu? Yako ya kubatizwa, ya kubatizwa ya Biblia, na ya pili ni yako ya ushago, na ya tatu ni ya baba yako.
Hebu na mimi nimepaka.
Kwa nini watu wanapeangwa majina tatu si nne? Sababu walisaliti Yesu.
Hebu paka hizi maziwa kwa kala.
Wewe ngoja kidogo. Unajua, wacha nikwambie kitu. Eh?
Paka hizi maziwa.
Wewe, Yesu alikuwa mrasta na wengi hawakujuanga.
Maraza wewe ulimzukia rasta.
Alikuanga rasta, alikuwa ametoka Jamaika. Umesikia? Alikuwa ametoka Jamaika.
Sasa leo umezala leo.
Umeshika? Sasa venye wafalme wote wa dunia walijua kuna Yesu atakuja kukuwa mfalme wa dunia mzima. Hapo ndio wengi walikasirika, unasikia? Sasa badala wangojee kwanza wajue Yesu alikuwa ametumwa na nani, wataki kujua. Ni kama tu serikali ya Kenya kupiga piga watu. Mtu akikuwa anataka kufanya kampeni ya kuwa president, mnaanza kumnyorosha. Hamwezi change. Ha? Hamwezi change.
Siku leo.
Sikulewa hii vita yote. Unaona kama sikupiga Yesu. Aki mimi nakwambia dunia ingekuwa tamu. Hata ingekuwa sahi. Hata tungekuwa tunafanya kazi ngumu kama hii ya kupaka rangi, kuchora, wewe mjengo, sijui unafanya unajiita fundi wa mawe, kuchomelea.
Hebu paka rangi kwa smart.
Ati ingekuwa smart.
Paka rangi kama hiyo yenye iko kwa singo yako.
Kwa simu yangu.
Piga hiyo rangi.
Rangi gani?
Eh, rangi iko hiyo singo yako tu light.
Hebu sema jina zako tatu.
Eh, iko hapo kwa pikipiki.
Kwa pikipiki. Pikipiki gani?
Hiyo yenye unajua hiyo.
Hii. Hapana, hapa imeandikwa, hata sijui imeandikwa nini hapa.
Audi Ras.
Ati?
Audi Ras.
Mbona unaongea polepole? Ni kama uko na homa, kama uko na ile homa ya nguruwe na usemi.
Unajua wewe unakuwa na ujinga kuambia usikii.
Uko na homa ya nguruwe, kwanza toka hapo. Unajua unaweza niambukiza, na ndio maana unaona kulikuja coronavirus. Umesikia? Coronavirus ilitoka wapi? Si nyinyi ndio mlileta? Mlisaliti Yesu. Sasa mpaka Yesu awapatie punishment, punishment.
Punishment iko sawa.
Punishment, yeah, punishment ya kufanya kazi ngumu, kufanya kazi ngumu, kufanya kazi ngumu.
Chapa hii kitu ikuwe kama hiyo kitu yako kombo. Cheki, cheki.
Alafu unashinda hapo unasema Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi.
Oya, rangi bwana. Hebu chapa chapa hapa green.
Yesu anarudi wapi? Green.
Mm.
Na nimekwambia
Ikuwe kama hiyo kitu yako kombo. Unajua kitu yako si mzuri.
Yesu alikuwa mganga. Lakini wengi walisikia wivu sana.
Mganga wa maisha.
Mganga wa maisha ya watu. Lakini sasa bado alikuwa rasta.
Eh, hiyo iko sawa. Mbona huko unaongea hivyo?
Aje. Kolonde. Mimi naitangwa Dingo, mimi naitangwa Dingo Ingo.
Kulundeng hii saidi. Ingo ingo ni stupid.
AKA Kolondeng.
Mpaka hii kitu itoke kala.